Karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Stori za Maisha, na leo kama mnavyoona niko na kapo hapa. Wengi wanamfahamu kwa jina la jamaa hapa, wengi wanamfahamu kwa jina anaitwa Mchawi Karabash, kwa jina lingine la kisanii anaitwa Maujuzi. Unajua katika kupitapita katika mitandao nilichokugundua mimi kwamba kuna sakata ambalo lilikuwa linaendelea, na nadhani nilishafanya naye interview zilizopita, wengi mnamfahamu juu ya Maujuzi na Melina, lakini leo tunamwona Maujuzi yuko na binti mwingine, sijui ni wapenzi au la, tutajua. Na ndio maana leo nimeamua kuweka wazi ili muweze kufahamu. Naitwa Uncle J, ndio nahodha wa kipindi hiki, so twende pamoja. Hey guys, hey, mambo vipi?
Oh, kama
Kama unaona leo mna enjoy.
kawaida mwanangu.
Hebu tueleze Maujuzi, kwa sababu nimeanza na wewe, wewe ndio tunakufahamu, hata watazamaji pia wanakujua. Sasa tunataka tujue, je, hii ni couple au friend? Yaani ni marafiki?
Hii kapo mzee, si unaona kabisa hapa.
I say, mapenzi yenu yameanza tangu lini? Hebu kwanza niambie kwanza, huyu anaitwa nani na kama ni couple mna muda gani?
Ah, huyu ningeomba ajitambulishe kwanza yeye mwenyewe, maana siwezi kumzungumzia kwa binafsi kama yeye.
Mambo?
Poa.
Watazamaji wataka kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Noreen Sokora.
Noreen. Nani?
Noreen Sokora.
Mtume. Wewe ni Mtanzania?
Hapana. Mimi ni Mkenya.
Mtu wapi? Mkenya.
Yeah.
I say, huyu Maujuzi uko naye vipi?
It's my boyfriend.
Ah, your boyfriend.
Yeah.
I say. Hebu naomba uniambie, Maujuzi wewe ulimfahamu vipi mpaka ukawa naye mpaka hivi sasa?
Nilikuwa niko kwa mtandao nikipita pita, so kwenye Instagram nikamkuta.
Mtandao gani?
Kuna baadhi ya kazi anafanya nikajikuta namkubali, so tukaombana namba tukabadilishana. At the end of the day ndo tuko kama hivyo unavyotuona.
Kazi gani ambazo yeye alizokuwa anazifanya na kwako ukaziona na pia ukahisi kuvutiwa naye?
Of course kama mnavyojua, Maujuzi iko inafanya maigizo, iko inafanya films na baadhi ya vipande fulani hivi vya kuchekesha. So ninavutiwa sana na kazi yake kama kipenzi changu. I see baby.
Okay, sawa. Hebu tuambie, ilikuwa kuwaje baada ya wewe kuwasiliana na Maujuzi mkatengeneza connection na ilikuwa kuwaje wewe ukatoka nyumbani mpaka ukafika hapa? Yaani process zilianzia wapi?
Kusema kweli, yeye mwenyewe alikuwa anatamani nifike Tanzania. So nilikuja Tanzania kwa sababu yake yeye. Yeah, nilikuja kwa sababu tulikuwa tumeshaanza relationship before tujaonana live.
Okay, na kuna baadhi ya couple nadhani kama uliweza kumfuatilia. Samahani ndugu yangu, soka nakuharibia. Nataka tujue, unajua mapenzi ya kweli huwa yanajionyesha dhahiri, si ndio?
Ah, kweli kabisa unachokizungumza si cha uongo. Na yeye mwenyewe anajua unachokizungumza, anakifahamu, hata yeye mwenyewe pia anafahamu.
Ulimweka wazi kama ulikuwa na Melina ndugu yangu?
Ah, mimi nilimweka wazi na nikamwambia kabisa, na yeye mwenyewe alikuwa anaona na aliniuliza swali hilo pia kuhusu Melina.
Unamfahamu Melina?
Sijawahi kumuona ila namsikia.
Unamsikia? Kweli hujawahi kumuona?
Sijawahi kumuona.
Hata kuna baadhi ya clip nilifanya naye pia hukuziona?
Ah, sikujua na sijajua kama ni Melina ama no, but sijawahi kumuona live, yeah.
Hujawahi kumuona. Na mfano labda ukimuona utamwambia nini Melina? Na mpaka kwanza vipi kuhusu Melina ndugu yangu?
Ah, Melina mimi nimetafarukiana naye, tumeachana. Yaani kiufupi mimi kiufupi na Melina mimi tushaachana.
Niacha.
Melina ni mwanamke ambaye wengi walikuwa mtandaoni wanasema kwamba mimi labda namuonea, lakini mimi ndo nilikuwa najua naishi naye vipi, sawa eh? Kwa hiyo mimi na Melina si hata la kuzungumzia sana saizi. Saizi niko na baby mpya Mkenya hapa. Na enjoy yani. Kikweli kwa Melina nilienjoy, lakini saizi na enjoy zaidi.
Una enjoy maisha.
Na enjoy maisha.
Okay, mpenzi mtazamaji, nadhani mmesikia Maujuzi kwa sasa hayuko na Melina, Yuko na bibi hapa kutoka Kenya. Wewe unazungumzaje kuhusu kapo lao? Je, wameendana au ndo hivyo tena? Na kama wameendana basi unaweza ukatuma komenti yako chini ili tuweze kuona na ukawapa shout kubwa sana. Bado naendelea nao na interview, nataka nijue ya undani zaidi, lazima niachimbe ili nyie muweze kufahamu juu ya mapenzi yao jinsi wanavyoyaendesha. Okay, hebu naomba uniambie, huyu si alishaye kuweka wazi kabla ya mahusiano yenu ndo mnataka kujiandaa, alikueleza kwamba alikuwa na Melina?
Alinieleza na ndio maana nikalijua hiyo jina. Ulivyoniuliza mara ya kwanza tu nikajua this guy, nimesikia jina yake, sina budi kukujibu ndio, ila hajawahi kunikutanisha naye.
Hajawahi kukutanisha naye. Maujuzi anapafahamu, anajulikana nyumbani au bado mjaanza kwenda kwenu kujitambulisha?
Ah, kwetu bado sijampeleka, ndo tupo kwa process, ila kwao napajua.
Alishakufikisha.
Yes.
Okay. So unazungumzia nini juu ya mapenzi yenu wewe na Maujuzi?
Me I got nothing to say. Sina kitu ya kusema.
Inabidi uongee bana. Mashabiki wanaangalia hapa, wanakuona na wanaona kweli mpo kwenye kapo. Sasa mimi nataka muizungumzie kapo yenu. Wewe una maoni gani juu ya kapo yenu? Unamwambia nini Maujuzi?
Nampenda sana.
Sana. Na
Ye mwenyewe anajua.
unajua wasanii huwa wanajulikana na wanatambuana na watu wengi, wanakutana na watu wengi. Sasa hii kwako wewe haitokuumiza?
He. Ajiheshimu tu mwenyewe, akishindwa kujiheshimu, ah, kibuti.
Bwana. Unasikia hiyo? Mzee baba?
Hayo nimeisikia na mimi waga niko hivi, siaga mimi kwenye kazi nafanya kazi, lakini nje ya kazi mimi niko serious sana, tofauti na wanavyonionaga. Kwa hiyo mimi sitaweza kumzingua.
Ndugu yangu umemleta TZ hapa, anamaanisha Tanzania. Hebu ukijichanganya tu unajua watoto wa mjini jinsi walivyo. Sasa wewe juu ya penzi lenu hili kwako wewe utalizuia vipi? Yaani unalitengenezaje yani security wasije watu wakaja wakatiatia maneno, na wewe ukijiangalia ni msanii mkubwa sana katika mitandao.
Security mimi itakuwepo kutosha. Kwa mpaka nimemleta hapa ina maana security imezingatiwa. Ina maana na nitaendelea kumwekea ulinzi mkubwa, hakuna anaweza kumchukua na hakuna anaweza kunipokonya tena kwa.
Unaambia nini watazamaji juu ya penzi lenu?
Penzi yetu limeiva na ndo kwanza limeanza.
Limekolea.
Limekolea, yani sidhani kama tena hapa nitakuja kuyumba.
Eti anachozungumza ni cha kweli?
Kwenye moyo wake na ukweli.
Unampenda?
Nampenda.
Wewe mzee baba unampenda? Eh?
Yeah.
Naona mpo kwenye, mmekuja saruni hapa kwa hapa ni kwa Feti Pambe. Sasa kuna labda kuna mtoko siku ya leo au mmekuja tu kuchill yani?
Yeah, leo tunatoka.
Mnatoka.
Tunatoka kwa nimemleta baby kidogo.
Sasa watazamaji maybe wanahitaji kujua mnaenda wapi. Hebu zungumza jamani, watu wanataka kujua eh?
Oh, jameni.
Watu wanataka kujua.
Anani, okay, it's my love. Na tunatoka out.
Unajua huyu ni msanii eh? Anafuatiliwa huyu kila kona yani.
Tunatoka tu tunaenda kula Slipway.
Sure.
Yes.
Maujuzi we.
Ah, bro acha tu. Mimi hata sizungumzi sana, mambo mazuri.
Mambo mazuri. Okay, unaambia nini mashabiki zako juu ya kazi zako pia na pamoja na mpenzi wako huyu? Unawaeleza nini mashabiki kwa sasa? Waelewe kitu gani juu yako wewe?
Kikubwa waelewe kwamba mimi saizi nimejipanga vingine, nafanya kazi tofauti tofauti, nafanya kazi nyingi zaidi mtaziona. Na kuhusu kapo yetu hii jamani, ndio kwanza imeanza. Yaani waendelee kusubiri kuona tunavyo yani tunavyo, yani si msemaje hivi Kiingereza mnasemaje kwenu kwamba yani tutavokaumiza. Unasemaje kwa Kiingereza?
Sikwambii nakupa homework.
Bwana mfanye ajue na yeye ajue Kiingereza bwana.
And homework amejipa swali, hiyo ni mtihani kwake, itabidi atafute jibu.
Okay, sawa, nadhani umesikia.
Yeah.
Haina shida. Mimi Kiingereza saizi najua na mtanikoma kila clip nakuwa nacheza Kiingereza. Nawaambia kila clip nacheza Kiingereza kwa sababu saizi tayari na Mkenya.
Ah?
Yaani mimi saizi nikicheza Kirikuna naongea Kikenya. Nikicheza kama usiku chana sasa naongea kama Kikenya. Mapenzi na nafanya Kikenya Kenya.
Ah?
You know?
Unaweza kueleza kidogo pale.
Because
Washabiki wanataka waone.
you know, zile unajua yani Yaani unajua.
Inatosha ndugu. Okay. Hebu naomba uniambie, je, uko tayari kumchukua Maujuzi kumpeleka nyumbani? Yaani hata kama mfano Yesu amekuleta hapa, si ndio amekuleta Tanzania. Sasa wewe je, uko tayari kumchukua mpenzi wako pia aende akapajue nyumbani na kama hiyo mipango ipo, vipi nyumbani umewaandaa na wana taarifa ya wewe kuja huku
Yes. My family wana taarifa zangu zote, especially mom, because I have no dad.
kuhusu Maujuzi? Okay. Why?
No mom.
Why?
My dad is already died.
Really?
Yes.
I say pole sana. I say pole.
Asante.
Mau, unadhani umemsikia kwamba mama yake yuko naye vizuri, lakini kwa bahati mbaya kwa mzee wake kidogo Mungu amemchukua, amempenda zaidi.
Baba yake. Ndio nafahamu.
So kwa hiyo wewe ni kama baba yake. Hebu naomba mpe maneno machache, afarijike kidogo, ajione kwamba yuko na wewe kweli katika kipindi hiki.
Mimi cha kumwambia kwamba nampenda, tena nampenda sana. Kwa hapa nilipofikia nimeshatembea na wanawake wengi sana, lakini saizi naamua kutulia kwake yeye. Nimeumizwa sana bro, nisikufiche, nimelia. Mimi nasione vinalia mimi mjue. Ni mapenzi. Nalia, mimi nishalia machozi haya, nililia machozi vibaya mno.
Eti nayo shekulizwa.
Mapenzi yanaumiza.
Mpenzi wako wangapi wewe?
Ni mpenzi wangu wa pili.
Wa pili. Ila wewe mwanangu na wengi.
Hamna. Huyu tu bwana, huyu saizi sina wengi, ni huyu tu peke yake.
Sio sasa ushatembea na wengi ndugu yangu.
Zamani sana, sio saizi, zamani.
Zamani, ila sasa hivi
Saizi niko na bibi wangu.
wacha we. Okay, mpenzi mtazamaji, nadhani mmewasikia na kapo yao imependeza, wako vizuri. Wewe una maoni gani juu ya Maujuzi pamoja na mpenzi wake? Mimi nakuachia swali. Next time tutajua nini hasa ambacho umekicomment hapo chini ili tuweze kukizungumzia. Sitaki kupotezea muda sana. Naitwa Uncle J, ndo nahodha kipindi hiki. Tukutane kipindi kijacho na siku kama ya leo. Asante. Bye.